Ng'ombe, watu, mbuzi wanatumia hiyo maji wote.
Mwaka wa pili bwali maji likeisha, mama anategemea maji yaandalia watoto, ile maji hamna. Unakuta mama anatoka saa 12 asubuhi then inarudi baadaye saa 12 ile jioni.
Licha ya kuwa kwa sasa kumekuwa na matukio mengi yatokanayo na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mengi, lakini bado wakazi wa maeneo mengi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanakumbwa na ukame pamoja na baa la njaa. Inakadiriwa kwamba tatizo la uhaba wa maji litakuwa moja kati ya janga kubwa zaidi ulimwenguni katika muongo mmoja ujao. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Hata hivyo, ripoti ya tano ya mabadiliko ya tabia nchi ya mwaka 2015 ilitoa angalizo kuhusu upungufu wa rasilimali maji ulimwenguni, na huenda sasa athari hizo zimeanza kujitokeza katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa Afrika Mashariki, hususa nchini Tanzania. Mtazamaji, karibu katika makala hii leo tukituama katika wilaya ya Monduli jijini Arusha nchini Tanzania kuangazia namna ambavyo tatizo la ukame linavyokwamisha shughuli mbalimbali za maendeleo katika wilaya hiyo. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii, jina langu ni Dennis Samora. Kulingana na kadhia hiyo, ikanilazimu kufunga safari hadi katika wilaya ya Monduli jijini Arusha, wilaya ambayo inatajwa kuwa na ukame mkali zaidi kati ya wilaya sita za mkoa huo. Wilaya hiyo inakadiriwa kuwa na wakazi wapatao 250,000, mifugo zaidi ya 350,000, huku uhitaji wa maji katika wilaya hiyo ikiwa ni jumla ya lita milioni 7, huku wao wakivuna lita milioni 2 kutokana na vyanzo vyote vya maji katika wilaya hiyo pakiwa hakuna ukame. Kutokana na ukame unaokithiri, hata lita milioni 2 zilizokuwa zikipatikana zimepungua na kufikia lita 700,000 pekee kwa wastani, maji ambayo hayatoshelezi matumizi ya watu pamoja na mifugo. Takribani vijiji 13 katika wilaya hiyo vimeathiriwa na ukame mkali, hali inayopelekea ukosefu wa maji kwa mifugo na binadamu, huku hali hiyo ikiwaathiri kwa ukubwa wanawake wa eneo hilo ambao wengi wao ni wa jamii ya kifugaji. Wakina mama hao licha ya kuwa na jukumu la kutafuta na kuandaa chakula kwa ajili ya familia, lakini pia wamekuwa wakitumia muda mwingi na maili kadhaa kutafuta maji kwa ajili ya matumizi ya familia, huku wakishindwa kufanya shughuli za kuwaingizia kipato. Mnyama punda ndiyo kama usafiri rahisi unaotumika kubebea maji na hulazimika kuamka alfajiri na mapema kwa ajili ya kuanza safari za kilomita kadhaa kwa ajili ya kusaka huduma ya maji, huku akifika katika eneo husika majira ya saa 4 asubuhi hadi saa 6 za mchana.
Tumetoka saa 12 asubuhi mpaka saa hivi ndio tumefika saa 4. Tuna shida ya maji sana, tunatumia kunywa, kupikia, kila kitu. Mimi na mama tunauza sukari, tumeacha kwa sababu ya kutafuta maji, hamna hela ya kununulia maji.
Norkerimbot naing'ua enkijiji e Sentu
Amesema ametoka Sentu
mpaka taata nji.
mpaka saa hivi ndo akafika saa 4.
Naa kalo ade abaya ang' saa 7 endama arashu saa 8.
Anaenda kufika saa 8 nyumbani.
Tiaki ore ade paalo naa kalo ainepu nkera irurate tesumash nalo aing'oru irbalon etala duo enkare.
Amesema anaenda kwanza anakuta watoto wamelala na njaa, anaenda kwanza kutafuta mbalelo mbuzi, alafu anakuja kuwapa maji ndo aweze kuwapikia watoto.
Ukitaka kutumia kupikia chai, unachemsha kwanza, unalalisha kwanza, alafu unaweka chai kwenye moto, alafu unachuja nini maji, alafu unaitumia tena. Ng'ombe, watu, mbuzi wanatumia hiyo maji wote.
Hili ni bwawa la Sokoine likipatikana katika kijiji cha Eluhai ndani ya wilaya ya Monduli. Bwawa hili linakadiriwa kuchimbwa zaidi ya miaka 40 iliyopita, likiwa na uwezo wa kutumika kwa zaidi ya miaka 3 iwapo mvua zitanyesha za kutosha, ila kwa sasa hata msimu mmoja wa mvua hautoshelezi kujaza maji katika bwawa hili kwa ajili ya matumizi ya mifugo na binadamu.
Shida ni maji, ng'ombe inakufa, Una wengine anayetoka mbali kufata hizi machemchemu tunaichimba, bwawa amekauka, hamna chochote. Ng'ombe sasa hivi nakufa. Ukienda sasa hivi paka umbwa hatai kula. Umbwa kila siku ana nyama tu kwa ajili ya ng'ombe iliyokonda.
Kitu anayeshikilia hapa kata Monduli ni bwawa hili hapa. Limekauka mwaka huu. Hii ni mwaka wa pili bwawa maji likeisha. Mama anategemea maji yaandalia watoto. Ile maji hamna. Unakuta mama anatoka saa 12 asubuhi, then inarudi baadaye saa 12 ile jioni. Kwa hiyo unakuta mtu kama ana biashara hapa kibandani anaiacha kutokana na ile utata wa maji.
Tunafuata maji kwa mfano huku mpaka huko tuseme umbali kule juu ni shilingi 10,000 kwa madumu manne 10,000. Kwa maeneo ya karibu shilingi 4,000.
Haya sasa, baada ya kusikiliza hoja za wananchi, nikafunga safari kuwatafuta viongozi wa serikali ili kusikia kutoka kwao kuhusu hatua zinazochukuliwa na serikali ili kukabiliana na hali ya ukame ambao umesababisha ukosefu wa maji na kuathiri uchumi wa wakazi wengi wa wilaya ya Monduli. Na hapa nakutana na meneja wa usambazaji wa maji vijijini RUWASA, ndugu Neville Msaki, akitoa ufafanuzi kuhusu juhudi za serikali kupitia mamlaka hiyo ikiwemo uwepo wa mradi wa dharura.
Tuna mradi wa dharura kutokana na hili janga la ukame linaloendelea. Serikali imetupatia shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuwapelekea maji vijiji 8 kwa ajili ya kukabiliana na ukame, na maji hayo yanatumika kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Tunayapeleka kwa magari ambayo ni maboza. At least kila kijiji kwa siku kinapata boza moja ambazo ni lita 10,000. Magari yakiwa yapo mengi mpaka lita 18,000 yanaenda. Kwa kweli wananchi wanashukuru sana, na ule ukali wa maisha kidogo tumeanza kuyapungua.
Hata hivyo, serikali inasema kuwa kumekuwa na hatua mbalimbali zinazochukuliwa ili kunusuru familia na wakazi wa eneo hilo, ikiwa ni pamoja na kuwaletea chakula cha bei nafuu ili kupunguza makali ya maisha, kama anavyoeleza ndugu Frank Mwaisumbe.
Wananchi wetu walijikuta kwamba wananunua mahindi kwa bei kubwa. Baada ya kuongea na Wizara ya Kilimo ya Mheshimiwa Bashe, lakini pamoja na Hifadhi ya Taifa, wameweza kutupatia tani 3,000 na mpaka sasa hivi ninavyosema tayari tuna tani 300 na tani zingine zinaendelea kuja ambazo kwa kilo moja mwananchi ataweza kununua kwa shilingi 800. Kwa hiyo kutakuwa na ahueni ya karibu shilingi 600.
Na tunahimiza jamii nyingine kwa ujumla ili kuweza kukabiliana na huu ukame, tuanze kuvuna maji ya mvua kuanzia kwenye mabati, Na vile vile kama serikali tuna mipango ya kuchimba mabwawa 5. Mpaka sasa tumeweza kupatiwa shilingi bilioni 9.5 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali katika wilaya yetu ya Monduli.
Licha ya serikali kuwa na mipango mbalimbali na madhubuti, jamii inaona zipo njia mbadala zinazopaswa kutumika ili kunusuru kadhia hiyo.
La kufanya ni kujitahidi tu kutunza mazingira yaliyopo, sababu tunaamini kwamba imetokana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Kwa hiyo tutahimiza jamii kwamba wazingatie matumizi bora ya ardhi, kama eneo la kilimo lilimwe, eneo la mifugo liachwe kuwa na mifugo. Kwa hiyo nadhani hayo yatakuwa ni silaha ya kupambana na ukame.
Ili maji haya ikiwezekana yaendelee kupatikana, jambo la kwanza lazima tumuombe Mwenyezi Mungu, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, kile ambacho la mfano tuseme kwenye vyanzo vya maji, ni lazima ikiwezekana sisi kama sisi tuendelee kulinda vile vyanzo vya maji.
Tukipata wadau ambao wanaweza wakatusaidia kuongeza nguvu kwenye swala la maji, hasa na kutusaidia kuchimba mabwawa kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako sehemu ambazo miundombinu ile ya maji ya mserereko haijafika, itatusaidia.
Wilaya ya Monduli ina takribani vijiji 62, huku vijiji 49 ndivyo angalau vyenye mtandao wa maji safi na salama, ingawa kwa sasa maeneo hayo yameathiriwa na ukame mkali na maji yamekuwa hayapatikani kabisa. Macho na masikio ni kusubiri utekelezaji wa mikakati ya serikali kwa jamii hiyo ili kuinusuru na kadhia hiyo.
Jina langu ni Dennis Samora.
Sio anatoka kila siku.